Wilaya ya Mkinga ilikuwa imebakisha jumla ya vijiji 28 ambavyo hivyo vilikuwa vijaingizwa katika mpango huu wa kunusuru kaya za walengwa, na kwa sasa vijiji hivyo sasa ndio vimeingia rasmi katika mchakato huu wa utambuzi na uandikishaji. Wananchi wenyewe ndio wenye jukumu la kuibua au la kupendekeza vigezo vya umaskini kulingana na mahali walipo, kulingana na hali ya umaskini iliyopo katika kijiji chao. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ambalo tunaendelea kulisisitiza ni taratibu zote ambao wawezeshaji wamewezeshwa au wamejengewa uwezo, hizo kuzizingatia na kuwaelimisha wananchi hawa waweze kuzifahamu vizuri na kuzitekeleza kama taratibu zinavyohitajika katika kutekeleza swala au zoezi hili la utambuzi na uandikishaji katika ngazi ya vijiji.
Mwitikio wa wananchi ni mkubwa kwa sababu wamekwisha kuona manufaa ya mpango huu, hivyo kila mmoja amekuwa na shauku ya kujiunga na mpango. Lakini bahati nzuri ni kwamba TASAF kama TASAF inao mwongozo ambao unaotumika kwa ajili ya kuwapata kaya za walengwa. Kwa hiyo sisi tunasimama katika miongozo yetu, japo mwitikio ni mkubwa sana kwa maana ya kwamba kila mwananchi alidhani kwamba anastahili kuwa kwenye mpango, lakini tumeeleza vigezo na wao wameeleza vigezo vyao kama kwa ngazi ya vijiji, na tunashukuru kwamba tumekuwa na mwitikio ambao ni mzuri sana. Na kwa siku ya leo tumepita karibu vijiji vyote na tumeona mikutano imekuwa na ufanisi mikubwa, kuanzia mkutano wa ndani wa wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na mkutano wa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa ajili ya programu hii, kwa kweli imekuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi wetu wa wilaya ya Mkinga. Ruzuku hizi watakazokuwa wanazipata, hebu kweli zikatekeleze yale yaliyokusudiwa, hususan kuwapeleka watoto shule, kwa maana ya kwamba waweze kuwa na sare na vifaa vya shule, lakini pia kuzingatia hata matibabu yao na huduma nyingine zile za muhimu katika ngazi ya kaya. Lakini pia tunazidi kuwasisitiza kwamba hebu watumie fursa hii pia, watakapokuwa wanapata hizi ruzuku waweze kuanzisha shughuli zao ndogo ndogo za kiuchumi. Punde mradi utakapokuwa unakwisha muda wake, basi waweze kuendelea kukidhi mahitaji yao, kwa sababu tayari wamekwisha kupata nafasi hii ya pekee ya kuweza kupata ruzuku hizi.
Tangu kuambiwa TASAF imeingia Maramba kuanzia leo hii, wazee wangu au watu wangu ninaoongoza wamefurahi sana. Kwa hiyo tunaiomba TASAF na serikali inayoongozwa na Mama Samia na viongozi wake walio chini, Mungu aujalie azidi kuikumbuka Maramba na kadhalika na Tanzania nzima.
Kipindi kilichopita ilikuwa tunasikiliza kwa wenzetu, lakini wakati huu sasa hivi wametukumbuka. Mungu awabariki, waendelee pia kutukumbuka hivyo hivyo, na pia wafuatilie jinsi wanavyofuatilia.
Hawakutegemea kama TASAF itafika Maramba. Walikuwa wanaisikia kwa wenzao tu huko mbali, wanalalamika mpaka leo hii kufika kwao na kuandikwa mpaka hivi majina, wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kila neno ni kwa jina lake lisirudi nyuma, apokelewe kwa hali zao zilizokuwa duni. Nawashukuru watu wa TASAF na serikali kuu kuiona Maramba kwamba nayo inahitaji, kwamba nao wana Maramba wanahitaji hili zoezi la TASAF. Tunashukuru sana kufika nyinyi.
Napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita kupitia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta huu mpango kwenye vijiji ambavyo vimebaki Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tunampongeza sana na tunamshukuru. Mungu ampe umri mrefu, amuondolee na vikwazo mbalimbali ili aendelee kuitumikia au kuiongoza jahazi la nchi kwa ujumla.